Tumeshuhudia mechi ambayo imetoka kupigwa Evans, Simba wamepata ushindi wa goli 1-0 na wamewafunga wababe wa kundi wanaitwa Stade Malien ambao wana point 11. Simba ushindi wa leo umewafanya wanafikisha pointi 5. Sitaki kuamini kwamba Simba ndio mechi ya kwanza kumbe wanashinda.
Yes. So wafungwa mechi tatu za kwanza zote zile, wakaja wakasare mechi mbili, leo wanashinda.
Simba bana. Kumbe ndo kwa mara kwanza wameshinda.
Yes, ndo mara ya kwanza anashinda leo, yaani kwenye mechi ambayo haikusaidii chochote.
Hii bana ni hatari. Anyway, Simba wamepata ushindi wa goli 1-0. Goli limefungwa na Anicet Oura. Na mwisho wa siku ni kwamba Simba hawaendi popote, lakini lazima kuna masomo ambayo wanapaswa kujifunza. Lakini kabla kuja kuangalia masomo ambayo wanapaswa kujifunza, huu mchezo wameuchezaji Simba, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa iko nyumbani na ndio timu ya Tanzania kwenye hili kundi. Kwa hiyo tuitazame Simba zaidi. Wamechezaje? Wamecheza katika namna ya kuridhisha au wamecheza tu ili wamalize ratiba, kwa sababu tayari wanajua hawana mahali pa kwenda?
Wamecheza kwenye mazingira ya kuridhisha hususan first half, na nimewahi kuzungumza hapa. First half Simba wamekuwa wanacheza vizuri sana, ila second half ikitokea tu watu wana switch gear, wanaanza kupush mashambulizi, watu unaona kabisa kuna namna wanavuja.
Na hapo ndipo kuna kipengele.
Yaani Simba kufikiwa inakuwa sio story. Watu muda wote wako golini na wanaweza wakafanya chochote ambacho wanakitaka. Kwa hiyo naamini first half wanafanya vitu vingi sana kwa usahihi. Huenda pia ni nature tu ya timu ambazo wanakuwa wanacheza nazo kwa nyakati hizo, ni kitu gani wanahitaji. Ukiangalia mechi ya leo unacheza na Stade Malien ambaye tayari ameshakata tiketi, yeye anajua kabisa hata angefungwa 300 leo hakuna chochote ambacho kinabadilika kwenye msimamo, kikubwa atakuwa amequalify. Lakini hawakutaka kuonyesha unyonge kwenye level hiyo. Ni mimi nasema na nitaendelea kusema, kilichowafikisha Simba hapa ndicho ambacho leo pia kimetokea,
Matumizi.
mabovu ya nafasi. Yaani ukiangalia mechi ya kwanza nafasi walizozikosa na opponent wanaocheza nao, njoo mechi ya pili nafasi walizozikosa, alafu wanakosa nafasi za wazi zaidi kuliko opponent wanaocheza nao.
Okay. Wakosa magoli clear.
Yes, angalia leo nafasi aliyoikosa Chama, nafasi aliyoikosa Selemani Mwalimu. Yaani kuna nyakati pia naamini kwenye kufanya maamuzi imekuwa ni moja kati ya changamoto nyingine. Kuna nafasi aliitengeneza Mpanzu,
Ambayo ilikosa mwalimu ile.
achana ambayo alikosa Mwalimu. Yaani ilikuwa ni pasi inastahili kurudi kwa ile stahili alitengeneza Mwalimu, mpira ulitakiwa urudi kwake yeye mwenyewe, lakini mtu ambaye alikuwa na mpira ameopt kwenda na mpira sehemu ambayo kuna hatari, kapiga pasi imepotea. Lakini ukiangalia sehemu ambayo alikuwa Mwalimu, toka ameanza kuomba mpira hakuna beki hata mmoja, mpaka inafikia tu anabaki na beki mmoja na yuko mgongoni kwa mlinzi, kwamba ulikuwa unaweza kupiga pasi katikati ya walinzi wawili au kupiga pasi mahali ambako Selemani Mwalimu amesimama, mpaka anaingia kwenye 18, mtu kaopti kupiga pasi upande wa kushoto, mpira umepotea, wanaenda kushambuliwa wao. Kwa hiyo kuna nyakati kuna maamuzi yanakosekana, kufanya maamuzi sahihi kwenye baadhi ya maeneo kwa usahihi mkubwa kupelekea faida kwa timu. Lakini naamini wana vitu vingi sana vya kufanya. Kocha ana kazi kubwa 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 mno ya kuhakikisha timu yake na kuwa ina ulinzi thabiti.
Na hili ni kila mchambuzi anazungumza kwenye hiyo perspective ya ulinzi kwamba ni kama bado mwalimu hajaitengeneza setup nzuri sana ya kiulinzi, especially timu inapopoteza mpira.
Yeah.
Ni kama timu inakuwa yani destination ambayo anapata mpira ni golini au eneo la defense, kitu ambacho haki make sense kwa maana kwamba timu sasa inazuiaje, yani katikati, na maana timu haizuii, yani kwamba timu inapitika, iko passive katikati.
Yes.
Hapa kidogo labda Kagoma mwenyewe ndo atumie maarifa yake na ile quality ya kwake binafsi, na tunasema individual brilliance, kwa sababu ni DM, defensive midfielder, so kuna namna anaweza akatumia maarifa yake binafsi, lakini ile collective timu inatakiwa kulinda vipi inaonekana bado chini ya mwalimu Steve Barker kuna shida.
Bado ni changamoto. Yes.
Sasa hii mwisho wa siku inahitaji muda gani? Yaani mwalimu anahitaji muda gani kutekeleza hilo?
Naamini ni hakuwezi kuwa na muda exactly kwamba atasema ni wiki mbili, ni mwezi, ni miezi mitatu. Hakuwezi kuwa na muda rasmi wa hicho kitu kutokea. Kikubwa ni namna ambavyo wachezaji wanaweza wakapokea maagizo, namna gani wachezaji wanaweza wakaenda kutekeleza maagizo, namna gani wachezaji ambao pia wanaweza wakaamua kutokana na nyakati za mchezo, kwa sababu sio kila muda utatumia maarifa ya mwalimu. Kuna nyakati inabidi utumie maarifa yako binafsi kwenye kurahisisha vitu viweze kufanyika. Unaona anachokifanya mtu kama Anicet Oura sio maarifa ya mwalimu.
Yes.
Kuna nyakati tu inakubidi utumie tu akili yako binafsi kwenye situation uliopo, namna gani unaweza kutatua matatizo.
Wewe mwenyewe tu.
Kufanya vitu vionekane ni rahisi zaidi na kuipa faida timu yako. Kwa hiyo naamini ni issue ya kwenye kiwanja cha mazoezi, na tunakubaliana wote hapa, hakujawahi kuwa na mazingira rahisi ya kuibadilisha timu kwenye mpira wa miguu. Yaani lazima kuna muda ambao watu watapitia hizo struggling ambazo zinaonekana ni sehemu ya kuendea kwenye ujenzi wa timu ambayo watu wanaitaka.
Yeah, sure.
Timu inaweza ikawa inashambulia sana, lakini kwenye kudefend ikawa ni changamoto, na moja kati ya base ya timu ni namna unavyozuia, kwa sababu kushambulia inaweza ikatokea ukapata hizo nafasi, lakini ukiwa kwenye mazingira ambayo wewe ndio unashambuliwa, kama timu yako iko weak, utajikuta kila saa una concede, unaanza katikati, kila saa utajikuta unaanza wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naamini wanatakiwa kuvifanyia kazi wachezaji. Kuweka pressure kwenye mpira kwa upande wa Simba naona ni moja kati ya changamoto ambayo ipo kwa sasa hivi.
Yeah.
Yaani mpira unapotea, watu wanajog.
Ambayo ndio chanzo sasa cha timu kuwa wazuri kwenye eneo la ulinzi.
Yes. Yes, na mara nyingi ikitokea hata kwenye hizo transition, nani ambaye anaanza kuweka pressure? Watu wote wanaangalia na wanajua kuna watu watakaba huku nyuma, tuache hiyo shughuli. Wakipata mpira si tutaomba tena. Kwa hiyo ni moja kati ya kutengeneza mazingira magumu sana kwenye timu. Ikitokea Yusuf Kagoma anakutana na tunasema kwenye eneo la kiungo wanazidiwa idadi ya watu, na unazidiwa idadi na watu ambao wana ufundi, ni tatizo lingine. Kwamba mimi na uwezo wa kubaki na mtu mmoja na nikampunguza nikatengeneza nafasi nyingine, ni changamoto, kwa sababu ya watu wana delay kuweka pressure kwenye mpira, kupunguza kasi ya shambulizi pia. Namna gani ambavyo wewe kama mchezaji unaweza kupunguza kasi ya hilo shambulizi? Yaani mnyime mtu option. Option ibaki ni kugeuka kurudi kwao.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini hivyo vitu ukiangalia kwa Simba kuna baadhi ya nyakati vinakuwa havionekani. Yaani watu wakiamua kuja wanakuja. Yaani tukio la mwisho ni mtu wa attempt nje au goalkeeper adake.
Goalkeeper safe au ndio hiyo kwenye eneo la ulinzi na yeah.
Yes, au iwe kambani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinatokea sana. Kwa mazingira kama haya utamlaumu sana Kagoma kwa kucheza foul. Yaani utamlaumu sana Kagoma kwa kucheza foul.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu kuna nyakati watu wanaachwa, unajiuliza, yani mtu kaachwa kabaki amesimama. Yaani si anajua kuna Kagoma atakaba, kuna Kante nyuma atakaba. Hii waache.
Hiyo mbaya.
Kwa hiyo mimi naamini ni moja kati ya kitu ambacho pia mwalimu anatakiwa kuzungumza na wachezaji wake na namna ambavyo wanapeana pia majukumu kiwanjani, kwamba sasa hivi unataka kuondoka, ondoka, kuna mtu anatakiwa kubaki. Lakini tukiwa hatuna mawasiliano, kwa sababu tukiacha vyote mpira mchezo wa miguu lazima mawasiliano yawepo.
Sure, na hata hapo ndo tunaona pia Rushine De Reuck anasifiwa kila siku kwamba ni mzuri kwenye, ni beki mzuri.
Yes.
Of course ni beki mzuri na beki lazima afanye hivyo, lakini ni kama anakutana na hizo 1v1 sana mara nyingi sana. Yaani hizo changamoto za mmoja dhidi ya mmoja, na yani kwa maana kwamba winga au mshambuliaji.
Yes.
Ndio maana tunaona kila siku Rushine either akisha utaona kama ameumia kuna muda, yani lazima utamkuta kwenye hizo situation kwa sababu kila muda unakuta yeye anapambana na forward every time. So nafikiri Simba kwenye eneo hilo la hizo kwenye hiyo ku pressurize wapinzani wakati wakiwa wameshaupata mpira, nafikiri ni changamoto zaidi. Lakini ni kitu gani ambacho ni positive ambacho unakiona kwa mwalimu Steve Barker labda, au ndio tunasema mchezaji mmoja mmoja anaamua kuonesha cha kwake alichonacho, au mwalimu pia lazima kuna details ameziweka kwa wachezaji na zinaonekana?
Details zipo, namna ambavyo timu inatoka kuanzia nyuma. Yaani unaiona kabisa timu inaanza kuondoka. Changamoto yao tu ni wakiupoteza huo mpira. Ndio details unaanza kuzikosa, zinabaki kwa mtu mmoja mmoja kufanya maamuzi. Lakini namna ambavyo timu inacheza, confidence ya wachezaji inazidi kuongezeka kila siku. Kuna baadhi ya watu wanazidi kukupa kitu bora kila kunapoitwa leo. Kwa hiyo naamini kuna baadhi ya eneo ambalo mwalimu anafanikiwa ni namna ambavyo anataka timu icheze kuanzia nyuma.
Ndio.
Na kuna nyakati tunaona kabisa mazingira ya kucheza kuanzia nyuma ni changamoto, tunaanzia kucheza wapi? Kama ni mipira mirefu, nani anakuwa ndo target yetu ya kwanza kwenye hichi ambacho tunataka kukifanya? Kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kucheza sandakalawe kwamba tupige atakayeiokota na iokote. Lazima kuwe kuna mipango. Mtu wetu wa kwanza ni nani? Second balls ni nani anaenda kushinda? Kwa hiyo ni vitu ambavyo naamini kwa mwalimu vimeanza kuonekana mapema sana. Timu yake kwenye kushambulia sio tatizo, na inaweza isiwe kwake tu, hata kwa baadhi ya walimu waliopita timu inaonekana inatengeneza nafasi na inashambulia, lakini matumizi ya nafasi yanakuwa ni tatizo. Lakini kwa timu ya Barker kuna baadhi ya vitu unaviona vinazidi kuongezeka, hali ya wachezaji kujiamini. Ukimwangalia mtu kama Anicet Oura anachokifanya, muangalie Chama, kuna baadhi anakuonyesha, yani kuna nyakati anakuonyesha anaweza akauchase mpira uliopotea, lakini hafiki mwisho.
Yeah.
Yani mimi nitamsindikiza.
Alafu ni kama mwalimu anampenda sana Chama. Ni ngumu sana kumuona ule unamtoa Chama.
Yes, ni kwa sababu pia timu ikiwa ina mpira anakupa hiyo faida ya kupasia. Yani utulivu aliokuwa nao wa kuchagua maeneo sahihi ya kupasia ndo inaweza ikawa ni silaha nyingine ambayo mwalimu anaamini na natamani kuendelea kubaki na Chama uwanjani.
Ni uwezo tu wa kuwa na hiyo vision, wapi ni sehemu sahihi mpira unaweza ukaishi kwa muda mrefu bado tukiwa tunaupossess sisi, kuliko kuwa na mtu ambaye anaweza kaa ana risk kila time. Yani sio kila muda ni wa kurisk. Kuna muda inabidi huu mpira tuutunze kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya sisi kufanya baadhi ya matukio kiwanjani. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya sababu ambayo kocha Steve anaamua kuendelea kubaki na Chama kiwanjani. Lakini kuna baadhi ya moment ukiangalia unaona kuna time unabidi uwe na mtu ambaye anaweza kurisk, kwa sababu tayari watu wanafanya runs. Nani anaweza kurelease mpira kwa haraka? Anicet Oura anataka mpira ukae mguuni.
Yeah.
Mpanzu anataka mpira ukae mguuni. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Chama pia naye the same, anataka mpira ukae mguuni, aanze kufanya vitu kwa utaratibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo naamini angekuwa anapata watu ambao wanaweza kurelease mpira kwa haraka kwenye eneo la mwisho, ingekuwa ina faida kubwa sana kwenye timu yake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwenye eneo la kushambulia sina mashaka na Steve Barker. Timu yake inacheza kwenye level nzuri sana. Yaani haijalishi anacheza na opponent wa aina gani, timu yake ikiamua kushambulia na kuonyesha namna ambavyo inaweza kushambulia.
Yeah.
Changamoto iko kwenye namna tu ya kudefend. Naamini ni vitu ambavyo kwenye kiwanja cha mazoezi akikaa na vijana wake watazungumza na wataona tatizo liko wapi, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba video za michezo yao yote hawazifanyii analysis.
Yeah, ni kweli inabidi wazifanyie analysis na mwisho wa siku waone watatoka vipi hapo, lakini mwisho wa siku Anicet Oura na Libasse Gueye, nafikiri Simba walipata mawinga hapa.
Yeah. Yes, wamepata watu wa mpira. Yaani wamepata watu wa mpira haswa.
Kibongo, na unajua ukiangalia wale majamaa ni kama quality zao sio za bongo hivi. Yaani jinsi wanavyocheza.
Yeah.
Wale no, sio wa Tanzania. Hataki kukaa Tanzania muda mrefu.
Lakini football kuna muda ndo inakupeleka ambako wewe hukutaki.
Wale wana quality za namna yake bana. Yaani ni mawinga fulani hivi ambao Tanzania tulikuwa tujawaona labda kwa sababu ukiangalia Pacome sio winga, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema mbona Pacome yupo, lakini najaribu kuangalia mtu kama Libasse, winga gani wa kulia ambaye anaweza akafanya kama labda yule alikuwa Gaza ama kaondoka Jibril Sillah.
Yes. Jibril Sillah.
Yes. Kwa Anicet Oura pia nafikiri Simba wamekosa mawinga wa namna hiyo kwa muda mrefu.
Yeah.
Yaani kama wamekuwa wakina Kibu bana cheza hapa, sijui anacheza hapa.
Yaani ni ile hatuna option. Inabidi tutimie 11.
Sijui umeelewa eh? Mpanzu ndio alikuwepo, lakini ukifuatilia aina ya wachezaji wa Mpanzu na Anicet ni tofauti. Nafikiri ni mawinga wazuri sana ambao Simba wamewapata kwenye dirisha hili.
Yes, na kitu kikubwa ambacho mimi naweza kukidemand kutoka kwa mtu kama Anicet Oura ni namna ambavyo ana create nafasi kuwa rahisi zaidi. Yaani kukaa na mpira sio tatizo kwake. Anaweza kukaa na mpira hata zaidi ya dakika moja. Lakini issue inakuja ni namna ya kuitengeneza nafasi kuwa nafasi rahisi zaidi, kwa sababu una hiyo ability ya kupunguza watu. Baada ya hapo ni nini kinakuja kutokea?
Yeah.
Unajua tutaongea hapa kwamba ni mchezaji mzuri, ana movement sio ana nini, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuona goals, tunahitaji kuona assist. Yaani huo ndo mchango wako mkubwa kabla hata ya kuanza kumkimbiza mtu kwenye kibendera. Yaani kama huwezi kucreate nafasi, huwezi kufunga, tutarudi pale pale. Hakuna msaada kwenye timu, kwa sababu demand ya kwanza kwenye timu ni kupata matokeo, na ni matokeo ya kushinda, kwa sababu kufungwa pia ni matokeo, sare ni matokeo, lakini matokeo yanahitajika ni timu kupata ushindi.
Pata ushindi.
Kwa hiyo ni namna ya yeye kurahisisha vitu. Unajua kuna nyakati unaweza kuwa unafanya vitu vyote virahisi, lakini unayemtengenezea mazingira vitu kuwa rahisi ni nani? Tutarudi kwa washambuliaji pia, ili inakuwa ni tatizo lingine sasa. Unajua kuna muda unamnyima mtu credit kwa sababu ya mtu fulani. Tunaweza kusema wewe utengenezi nafasi, lakini anayepewa nafasi ni nani na anafanya nini? Anazitumiaje hizo nafasi?
Yeah.
Anaweza kuwa ni tatizo lingine. Kwa hiyo mimi nahitaji kuona akiwa anafanya vitu more and more and more. Unaona anachokifanya Libasse Gueye, sehemu ya kuattempt na anaiona kabisa frame ya goli, ata attempt. Sema ambayo siwezi kupiga kwa sababu najua uwezo wa mimi kufikisha mpira labda kufunga au kuleta madhara unaweza ukawa ni mdogo. Acha nipasie pasi rahisi zaidi ambayo mtu anaweza ka progress ili tukio kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini wamepata aina ya mawinga ambao wanaweza kukupa vitu tofauti. Yaani ukiwa kulia kuna mtu anaweza kukupeleka mpaka kwenye kibendera na akakurudisha. Lakini
So unachohisi kwa Anicet ni kama bado anachelewa kwenye maamuzi.
yes, kwenye maamuzi ya ni wakati gani wa kurelease mpira, ni wakati gani wa kubaki na huo mpira. Kwa sababu kuna muda unamwona mpaka ndani ya 18 ana mpira, lakini pasi yako ya mwisho ni nini kinatokea? Yaani piga pasi sahihi. Unaweza kuwa unapiga pasi lakini watu wana intercept, unapiga pasi haifiki kwa mtu, unapiga cross ambayo haina macho. Kwa hiyo mwisho wa siku anatakiwa kuendelea kuboresha kwenye hicho. Lakini issue nzima ya kuutunza mpira, kufanya vitu vionekane kwenye maeneo mengine, sina doubt naye. Na ambacho nakipenda zaidi ni namna